Mungu ametenda nini kwako?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Frenki Gawaza. Nilipitia na changamoto nyingi sana. Nataka nitoe ujumbe kwa vijana wenzangu ambao wanaolingana na mimi umri na ambao walio chini, kuwa tuache tamaa. Mimi nilikutana na vijana wenzangu ambao tulikuwa tunafanya kazi pamoja, tulikuwa tukitafuta hapa na pale. Niliona wenzangu wakiwa na maisha mazuri, sikujua kwamba yamepatikana vipi, yametokana na nini, na ndipo nilipoingiwa na tamaa, nikaanza kuwafuata wale. Wakanishauri nami nikafuata kama walivyonishauri, nikaenda huko walikoenda. Nilipofika kule, tukakaa tukaongea na yule mganga, akanielekeza jinsi ya kufanya, nikafanya vyote. Pia akanipa tarehe za kwenda kuchukua huo mzigo wangu. Mimi nilivyorudi nyumbani nikawa nimekaa na mke wangu tukashauriana. Ghafla nikaona tu nibadilishe maamuzi ya kwamba hii hapa itanifaa. Kwa hiyo kilichofuata, yule mganga akanipigia simu mara ya mwisho akaniambia hivi, ipo siku litakukuta la kukukuta kubwa zaidi, sitataka unifahamishe na wala usinipigie simu. Nikasema sawa. Kwa kweli mambo yalivyokuwa yanaharibika nyumbani, nilikuwa naumwa homa za hapa na pale hazipungui, afya ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo nikaongea na mke wangu akanishauri twende kwa Malaki, nikasema sawa. Nilivyotoka hapo siku ya Jumapili nilitoka naye, lakini roho yangu ilikuwa inakataa nisiende kanisani bali nibaki. Lakini niliondoka na kwenda kanisani. Namshukuru mke wangu alinipa ushauri na pia nikaufuatilizia. Nilipofika pale nikamwelezea baba, akaniambia sawa, akaniombea na akanipaka mafuta katika kichwa changu. Kwa hiyo matatizo yote ambayo yalikuwa yananitokea na vitu vyote nilivyokuwa naviona vya ajabu vikapotea, na mpaka sasa hivi mambo yangu yalikuwa yanayumba, sasa hivi yamekaa sawa, na pia vitu vyote vilivyokuwa vinanisumbua na mapepo majini yote hayapo.
Amen. Unaniruhusu mwanangu niseme au utajisikia vibaya?
Hamna sema.
Huyu ndugu alijiunga Freemason. Wangapi mnakumbuka siku namfungua kule chini? Ah, mlikuwepo eh? Alikuwa amejiunga wapi? Freemason. Kwa hiyo sasa akaenda akafanya mkataba ule, ila akaogopa kuendea nini? Akashindwa kukamilisha, akaogopa, akaingiwa na hofu. Kwa hiyo ilivyofikia ile pointi ya mwisho mwisho akaogopa. Sasa wale watu wakaanza kumfuatilia. No, na maana yake yule mganga alitumika kama agent wa kumuunganisha yeye na ufalme wa wapi? Na ufalme wa giza. Kwa hiyo yule mganga alikuwa ni kama agent. Sasa mganga akafanya vitu vyake, baadaye wale watu wakakamilisha, akakataa kwenda kufuata ili pesa zianze kuingia za kichawi, za Freemason. Huyu ndugu ana roho wa Mungu kwa sababu wengine hapa mngekubali. Alishaishiwa na watu. Nishaambia siku moja nikamwambia Freemason haujiungi mtandaoni mpaka umpate mtu aliyoko ndo akupeleke. Kwa hiyo watu walimpeleka ambao wako kule. Kwa hiyo kafika kule, lakini Mungu akasikia roho yake inakataa. Kwa hiyo akashindwa kufuata, akakataa kufuata vile vitu. Sasa wakaanza kumfuatilia. Ni vitu, ni story ndefu. Siku Mungu akisikia maana atashuhudia. Kwa hiyo wale watu wakaanza kumfuatilia, vikawa vinamwijia vitu vya ajabu usiku. Vitu vya ajabu sana vinamwijia usiku, wanamdai akachukua akakamilisha mambo yake. Kwa hiyo ndugu akawa anateseka sana. Kwa akaja nikamfungua, Yesu akamponya, yuko huru, mambo yake yalikuwa amegoma kabisa. Wanataka akachukue mzigo ndio mambo yake yaende sawa. Yesu akamfungua. Bwana asifiwe wapendwa. Amesema kitu cha ajabu sana, amesema iwe fundisho kwa vijana wenzangu. Wengine mko hapa bado mna mawazo hayo. Utajiri wa kweli wapendwa kwa Yesu. Mungu anakutajirisha. Haleluya. Fanya kazi, fanya maombi. Mtii Mungu, tunainuka.
Anasema iwe fundisho. Kwa hiyo nimeongea haya si labda nitangaze mambo yake, hapana. Nataka kama alivyosema vijana mjifunze na nyie. Haleluya. Mnawaza kwenda kutafuta utajiri. Utajiri, fanya kazi kwa bidii. Muombe Yesu. Tafuta madhabahu yenye nguvu ili ikukinge na mauchawi, ikukinge na mashetani. Tafuta madhabahu yenye moto kama hii, kaa hapo, omba, fanya kazi, tunatajirika. Achana na mambo utajiri wa shetani. Utatajirika leo, utapata makafara, utatoa kafara, utainuka baadaye atakushinda. Haleluya. Kwa hiyo watu kama hawa ni watu muhimu sana. Mwanangu, neno la mwisho sasa kwa watu, tunawaambia nini au unawashauri nini?
Mimi kitu ninachoshauri ya kuwa turudi kwa Mungu, tumuombe sana na tupunguze kukaa vikundi vikundi na vishawishi vyote.
Tupunguze vikundi vikundi. Hiyo point ishike. Hadi kanisani mna vikundi. Unakuta hata wamefika anakaa kanisani kwa kikundi ka aina moja. Kazi ni kuongea watu. Ewe mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ndugu.